Katika jina la Yesu Kristo ninakuinua, ninakupa heshima, ninakupa utukufu kwa sababu uko hai na hakuna kama ye Baba na kutapatikana mwingine, Mungu wetu na Baba wetu. Kwa rehema zako na kwa upendo wako mwingi, ambapo Yesu wetu na Baba wetu umeinuliwa, umepewa heshima na umetukuzwa, ninakuinua, nakupa heshima, nakupa utukufu, nakupa sifa zote kwa sababu ni zako. Tunaposoma hii neno, mfalme wa mbinguni, wacha Yesu utupee ufunuo wako, tupee neema yako, tupee kibali chako, tupee breakthrough yako, tupee mamlaka yako, ili iwe faida juu ya uzao wetu, juu ya generation yetu na juu ya mawazo zetu, na ukapokea heshima, ukapokea utukufu na sifa zote kwa sababu ni zako. Karibu Yesu, tuongoze, sifa zikurudie. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Tunataka kusemezana neno moja katika hii ministry ambayo ni ya God Manifesto Power Ministry, na inapatikana huko Mwiki Kasarani Mwiki. Hapo ndipo inapatikana. Ukifika kwa Maina wa Maguru, ukipiga namba ya ambao tutaweza kuisema, utapata hii kanisa katika hapa Kasarani Mwiki ambao ni 07 92 31 38 39. Tarudia namba 07 92 31 38 39. Ukifika kwa Maina wa Maguru utapata direction baada ya kupiga hiyo namba, kwa sababu ni hapo tu karibu. Soma kitabu cha John 4 verse number 24. Inasema hivi. John 4 verse number 24 inasema hivi: Mungu ni roho na wote wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Itarudia John 4 verse number 24 inasema hivi: Mungu ni roho na wote wanaomwabudu inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maandiko haya inafunza kuhusu kitu kinaitwa kutembea na roho. Na wakati inapofunza kutembea na roho, Biblia inasema kwamba Mungu ni roho na wote wanayemwabudu inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unajua Mungu wakati anaposema yeye ni roho na wote wanayemwabudu inawapasa wamwabudu katika roho na kweli, hiyo ni kusema ni lazima uache kuongozwa na mawazo zako, lazima uache kuongozwa na akili zako, lazima uache kuongozwa na masomo yale uko nayo, lazima uache kuongozwa na nia yako, lazima uache kuongozwa na vile wewe unaelewa ama unafahamu ama unaona ama uvi ujanja wako ama kuelewa kwako ama kuona wewe ni mtu ambapo mzima wa kujiongoza. Ndio Mungu aseme ni roho, na wote wanayemwabudu inawapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Nasikia hapo hakuna uongo, katika roho na kweli. Unajua roho ni mtu ambapo anayekuongoza kupitia kitu ambapo haujui, anayekufunulia kitu ambapo hauelewi, kana kama kinakusumbua katika maisha yako, anayekufunulia kitu ambapo kimekaa miaka 100 ndani ya maisha yako, roho anaweza kufunulia. Roho huyu ambapo unasikia kwamba wote wanayemwabudu inawapasa kuabudu Mungu katika roho na kweli. Hawa ni watu wale ambapo wanahitaji kusahau na yote, kusahau na ile ambao wanaelewa, kusahau na ile ambao wanafahamu. Kama ni shida wako nayo, waweze kuabudu Mungu katika roho na kweli. Kama ni madhabahu ya magonjwa, waweze kuabudu Mungu katika roho na kweli, ili wapate kupata ukweli wa kile kinawasumbua. Kama ni watu ambao wanasumbuka na ndoa, waabudu Mungu katika roho na kweli, ili waweze kujua ni nini na kula ndoa yao. Wale watu ambapo wanasumbuka na madhabahu hivi ya kwamba ni ya kutoa mimba ama mimba zinatoka ovyo ovyo ndani ya mama, anakwenda kupata mtoto, ili aweze kupata mtoto hajue nini natoa mimba ndani ya tumbo lake. Lazima aabudu katika Mungu katika roho na kweli, ili aweze kuelewa nini nakulaga watoto wangu, nini nakulaga generation yangu. Lakini bila kuabudu Mungu katika roho na kweli hauwezi weza kuelewa nini nakula Uzao wako, nini inasumbua generation yako, nini inasumbua mali zako. Kushika pesa zinakosa kushika mikono, unapata kazi gumu, unapata kazi gumu, kazi ya pesa mingi, pesa yako huoni kule zinaenda. Lazima uabudu Mungu na Mungu katika roho na kweli, ili uweze kuelewa kule pesa yako zinaenda. Wewe umesoma, hujapata kazi, uko na certificate kwa nyumba, kazi yako ni kuzilalia. Lazima uabudu roho na kweli, ili uweze kuelewa kwa nini certificate nilisoma zikawa pio, umezilalia hata zimeraruka, hujapata kitu. Lazima uabudu Mungu katika roho na kweli, ili uweze kuelewa kile kimefuka ile kazi uko nayo, ile vision yako, nini kilituma hiyo vision yako iweze kuibiwa. Lazima uabudu Mungu katika roho na kweli, uweze ukaelewa, ama aweze kukufunulia, ama aweze kusaidia kuweza kuelewa nini inasumbua kazi yako. Wewe umekuwa ukitafuta kwenda katika ng'ambo, ulisomea barua, unataka kwenda ng'ambo, umechukua passport, imeisha. Kabla hujaenda lazima ujiulize, nitafanya aje ili niweze kwenda ng'ambo? Nini imefungia hiyo talenti yako? Lazima uabudu Mungu katika roho na kweli, ili uweze kuelewa ya kwamba ni nini inakula maisha yangu. Hizo vitu zote lazima uweze kufanya. Ujue nini inakula maisha yako. Ukifanya hizo vitu zote hautaweza kuelewa na kufahamu kile kinasumbua maisha yako, kile kinasumbua jamii yako, kile kinasumbua generation. Njooni kwangu nyote mnasumbuka, muabudu Kristo katika roho na kweli, nayo mizigo mizito ile mlio nayo itaweza kupumzishwa. Maandiko yanasema kwamba tafuteni ufalme wa mbinguni kwanza na haki yake, na ingine yote mtazidishiwa. Lakini mtu yule atakaye tafuta ufalme wa mbinguni kwanza katika roho na kweli, katika roho na kweli, Roho atakufunulia kitu ambapo kiko mzee, kiko mzee, hiyo kitu ni mzee kuliko miaka yako, kuliko miaka yako. Na hiyo kitu huwezi kupata pahali pengine, ni Roho tu atakusaidia kukufunulia na kukuambia, aidha kupitia watumishi wake, aidha kupitia wewe, aidha kupitia kwa ndoto, aidha kupitia kwa maono. Roho Mtakatifu atakufunulia, lakini lazima umwabudu katika roho na kweli. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako. Umesema tukuabudu katika roho na kweli, ili uweze kutusaidia yale mashida tuko nayo. Ukasema tukuje kwako, si tulielemewa na mizigo mizito ambao tumeibeba, naye Roho Mtakatifu haka katika kuabudu katika roho na kweli utaweza kutuondolea mizigo mizito. Bwana Yesu, Bwana Yesu uliye hai, Bwana Yesu, Bwana Yesu unayetawala, uliye na uwezo, uliye na mamlaka, uliye na mamlaka, uliye na mamlaka, uko na uwezo na mamlaka wa kuweza kutusaidia kukuabudu katika roho na kweli. Yote anaposikia hii neno, msaidie kuabudu katika roho na kweli, ili mwishowe akafungulia vifungo zote, ziwe ni za magonjwa, ziwe za generation, ziwe za kushika pesa, ziwe kukosa kazi, ziwe za kufungwa talenti yake, karia yake, uzao wake, iwe ni kuto kupata mtoto, iwe ni kuto kufanikiwa kupata mtoto. Yesu uko na uwezo na mamlaka yote. Wewe utakaposikia neno hili Bwana, mpe ufahamu ya kiungu kuweza kuelewa. Siwezi kurudia. Kwa jina la Yesu aliye hai tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Jehova pamoja nanyi awalinde. Thank you. Mungu awabariki.